Na basi moja kwa moja tukianza, karibuni sana kwenye studio zetu, angalau tuzungumze na mwananchi kuhusiana na haya maswala ya mazao kisaki. Na nikianza nawe Daktari Joel Ochieng, haya maswala ya utafiti wa bioteknolojia pale katika Chuo Kikuu cha Nairobi, kwa kifupi tu tueleze yale ambayo mnajihusisha nayo.
Asante sana Nancy. Sisi kama watafiti, nia yetu ni kuboresha maisha ya watu, wananchi wa Kenya na wananchi wa nchi zingine na wageni wetu wote. Tunajaribu kuhakikisha kwamba watu wako na lishe ya kutosha, nutrition, na kila mtu apate kula vizuri, aende kulala kama ameshiba. Na kwa hivyo yayo yote tunajaribu kuhakikisha kwamba chakula inakuzwa mingi na inakuzwa kwa njia ambayo inaangalia afya ya watu na wabaki na kidogo pia ya kuuza. Asante.
Naam, nikija kwako Profesa Oduor, kumekuwa na Kenya imekuwa ikikumbwa na ukame mkubwa zaidi kwa miaka 40 na serikali imekuwa katika zile juhudi za kuhakikisha ya kwamba angalau Kenya yenyewe inaweza kuzalisha chakula kwa kiwango ambacho kinawezekana. Hivyo basi tu tueleze juhudi zenyu pale katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, masuala ya utafiti, yale ambayo mnajihusisha kwa ule mpango wa kuhakikisha ya kwamba Kenya inakuwa na ule chakula cha kutosha.
Asante sana Nancy. Nikitoa maoni yangu katika hoja hii, sana sana nimesikia umeita mazao kisaki, GMO kwa lugha nyingine. Mimi ningesema hivi, unajua tukitaka kupata chakula ya kutosha lazima tuzingatie mambo mengi sana including mambo tunasema farm input. Tunataka udongo ama mchanga, soil yenye iko na manufaa, na hapo unaweza kuchangia tuseme kwa mfano unaweza kuongeza fertilizer. Alafu sasa tena kuna mambo mengine kama ya seed. Sasa mbegu lazima pia iwe ile yenye inaweza kuistamili changamoto, kwa mfano magonjwa, wadudu insects na ukame kwa mfano pia. Sasa sisi kama Kenyatta University kuna laboratory moja ambayo inaitwa Plant Transformation Laboratory. Ni laboratory ya kisasa ambayo ilianzishwa mwaka wa 2005 wakati huo na marehemu George Saitoti. Kumaanisha kwa miaka 10 na karibu 8 nchi hii imezidi na imeendelea kutengeneza GMO. Sasa kawaida unaweza sikia wengine wanasema GMO ni mambo ya kigeni, labda tunaipata kutoka ng'ambo. Hawaelewi ya kwamba for 18 years tangu 2004 sisi tumezidi tumeendeleza utafiti huu wa teknolojia anuai, wengine wanaita hivyo, na sana sana kutengeneza vyakula hivi ambavyo wengine wanafikiria ni vyakula tete, ati labda tumeongeza mambo moja mawili ambayo haifai binadamu. Kwa hivyo sisi tunazingatia utafiti wetu unazingatia mambo ya aflatoxin, mambo ya ukame, mambo ya cyanide kwa mihogo na vile vile kwa mambo ya ugonjwa kama maize virus, na hivi majuzi hata tunaangazia mambo kama ya cassava ile. Unajua miogo ukiharvest kwa muda mfupi tu imeanza kuoza pale ndani. Kwa teknolojia sasa hivi ya kisasa tunaita genome editing, tunaifanya hapa Kenyatta University. Kwa hivyo tumechangia vilivyo na tunahakikisha kwamba at least kama nchi tuna chakula ya kutosha, na hizi ndio mbinu tofauti tofauti ambazo tunazitumia. Kwa hivyo GMO sio tu ati iko ng'ambo, tunaifanya hapa hapa na hela kutoka kwa serikali through NRF na wanafunzi wetu hapa na Wakenya kama sisi. Ndio maana sasa tunafaa tuwaelezee GMO haswa ni nini, na ndio wapate kwa kinagaubaga maana ya GMO na vile inaweza kuwanufaisha maisha na hata kihela pia.
Naam, nitaanzia tu hapo na nirejee kwako Daktari Ochieng. GMO ni nini? Manake unapowasikiza Wakenya wanaposikia imetajwa, kile ambacho wanafikiria ya kwanza ni masuala ya afya, athari ambazo wamekuwa wakisikia ya kwamba zinatokea ikiwa utakula chakula ambacho kina GMO. Tueleze tu kwa lugha ile ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kuelewa.
Yes, asante Nancy. Sasa nikitaka kueleza kwa njia ya kirahisi sana.
Naam.
Mkulima akiwa na ng'ombe yake ya kawaida ya kienyeji ile tunaita Boran hapa Kenya, na haimpatii mazao ya kutosha, kwa mfano kwa maziwa, anaweza chukua ile ng'ombe ilitoka ng'ambo inaitwa Friesian, Ile inatoa maziwa mingi. Anaweza kucross hizi ng'ombe mbili apate mtoto wake, mtoto wa hao ng'ombe mbili ambaye anaitwa Sanga ana mazao ya maziwa zaidi ya Boran. Sasa hiyo ni kwa ile njia inaweza kufanywa kwa njia ya kawaida kwa hizo ng'ombe, lakini kuna wakati ile mazuri inatoka kwa another organism ile haiwezi ka cross pamoja. Kwa mfano, tuko na mahindi hapa Kenya inasumbuliwa sana na kukula na wadudu mpaka inaisha, mkulima anabaki pweke. Sasa tukaangalia kwa njia ya zamani watu walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wakichukua bacterium ile inaishi kwa soil inaitwa Bacillus thuringiensis, ukiweka kwa maji na uchanganye vizuri na uspray, inaua wadudu wale wanasumbua mahindi. Sasa tukasema kwa sababu hii inatumika kwa kutengeneza kitu ya kuspray kwa mahindi, kwa nini tusiweze kutumia njia ya kisasa kutoa tu ile kitu inafanya itumike kama spray tuweke kwa mahindi? Hiyo ndio tunafanya. Tunajaribu kurahisisha hiyo mambo, tunajaribu kuhakikisha kwamba spraying ama kupiga dawa imepunguka, kwa sababu dawa ni pesa, tena dawa inaharibu environment, mazingira yetu. So tunachukua ile gene peke yake ile inafanya itumike kama spray, tunaweka kwa mahindi kwa njia ambayo inaangalia sana sana afya. Wakati tunafanya hayo yote, kuna magao kiwango cha serikali ama departments za serikali inaangalia tunafanya nini kuanzia kwa laboratory wakati tunafanya hayo yote mpaka wakati tunafanya trial kwa field, kwa shamba, mpaka wakati inaenda kwa supermarket kuuzwa ama kwa trade. Inaangaliwa moja kwa moja na Ministry of Health, inaangaliwa na taasisi inaitwa National Biosafety Authority ambayo iliundwa na serikali kuangalia na kuhakikisha afya yetu wakati watu wanafanya mambo kama hayo. Kwa hivyo ukisikia kuna kitu imepewa idhini kuuzwa Kenya ama kutengenezwa kwa shamba, wameangalia mambo ya afya yote, imeangaliwa na Ministry of Health, imeangaliwa na National Biosafety Authority, imeangaliwa na NEMA, imeangaliwa na hao wote ambao wanahusika na afya. Kwa hivyo hakuna kitu tunafanya ile inaweza dhuru mtu kwa njia yoyote. Ni mambo imeangaliwa kwa miaka mingi, na kama profesa amesema, hii si kitu imetoka ng'ambo, ni kitu tunafanya hapa. Kama hiyo mahindi tunasema tumetengeneza hapa na iko safe kama hizi zingine zote, lakini na mazao zaidi. Asante.
Nikirejea kwako Profesa, uliibua hiyo kauli ya kwamba kama Kenya tumekuwa tukitumia GMO kwa muda mrefu na ya kwamba si jambo jipya, na pengine Mkenya anajiuliza tofauti na kile chakula ambacho kilikuwa kiagizwe ambacho kilileta utata ndiposa ikasitishwa kwanza na kile ambacho tumekuwa tukifanya tayari humu nchini, tofauti iko wapi?
Asante Nancy, na labda kabla sija changia swali lako, ningependa sana nifafanue zaidi GMO, kuhusu GMO haswa ni nini?
Naam, kuhusu naam.
Nancy, unapokula ugali na samaki, unakula samaki kwa sababu unatafuta protein, sio? Na ugali unatafuta nini? Carbohydrates. Sasa wakati unakula ugali na samaki, pale ndani kwa samaki kuna cells na hizo cells zina DNA. Na ugali pia kuna cells na hizo cells zina DNA. Sasa unapokula kwa mdomo, hapo ndani kwa mdomo ni DNA kutoka kwa samaki na DNA kutoka kwa mahindi kuseme kwa mfano.
Naam.
Zote ziko hapo ndani. Sijakuona ama siuone watu wakienda pale wakitoa DNA ya samaki, watoe DNA ya mahindi, ndio sasa wasikule DNA.
Naam.
Meaning tunapokula seme samaki, tuseme ugali ama mboga, zote tunakula na DNA. Na tunavikula vyakula hivi kwa sababu tunatafuta nutrients. Sasa sisi kama wanasayansi wa bioteknolojia, kile ambacho tunakijua ni kwamba katika hiyo cell ya samaki kuna pale ndani vitu tunaviita nucleotide ambazo zinachangia, zinatoa hiyo protein. Mahindi haiwezi toa protein na zote bado zina uhai. Sasa ukitaka kupata protein kabisa kabisa na iwe kwa mahindi juu unaitaka, kawaida unge cross vile daktari amesema, unge cross samaki na mahindi ndio kutolee samaki na mahindi. Haiwezekani kwa kawaida.
Lakini tumegundua ya kwamba hiyo mahindi kwa mfano, tuna sequence, tunajua ni sehemu gani ya hii mahindi yenye inachangia kutengeneza carbohydrates, ni sehemu gani, DNA gani kwa hii samaki yenye inachangia kutengeneza proteins. Sasa tukitaka protein peke yake, manake hatuwezi cross mahindi na protein tupate mahindi protein, mahindi samaki. Tunachukua hiyo sehemu tu yenye inachangia kutengeneza protein, ndio tuna move kwa DNA ya mahindi ili mahindi nayo itupatie proteins.
Protein.
Sasa hivyo imekuwa sasa toxic wapi? Na kawaida tunakula hiyo DNA na tunakula DNA zote. Sasa hapo ndio labda watu hawaelewi ya kwamba kwa nini tunafanya mambo haya ambayo tunayafanya. Tukisema kwa githeri kwa mfano, tuseme yote ni mimea, unatoa DNA ya protein zenye ziko kwa beans unaweka kwa mahindi ili mahindi nayo iwe na protein. Imagine wakati huo hiyo mahindi ukichukua DNA ya beans na uweke kwa mahindi hiyo, wakati huo inaitwa GMO, hiyo mahindi itaitwa GMO. Lakini sasa ghafla bin vu, sasa hiyo GMO, hiyo mahindi ni mbaya. Na kawaida tunakula hiyo DNA kwa beans na tunaikula pale kwa mahindi. Ndio maana tunajaribu kuwaelezea watu waelewe ya kwamba DNA sio toxic, haijawahi kuwa toxic, kwa sababu vyakula vyote ambavyo vina uhai ambavyo tunakula, tuseme all the foods that are alive that have cells, zina DNA pale ndani. Sasa ujuzi ambayo tunayo ni ya kisasa ya kujua ya kwamba because kuna mambo tunaita sequencing. Sequencing ni kujua sehemu gani ya hii DNA inashughulikia mambo gani. Hatutaki DNA inatengeneza roots mimea pale ama roots pale mizizi kuenda kwa mahindi because hatukuli mizizi, tunataka proteins. Sasa hapo ndio teknolojia ambayo tuko nayo. Sasa yale ambayo ulikuwa nasikia yanaagizwa, vyakula vilikuwa vinaagizwa kutoka ng'ambo, zikiwa DNA, GMO bado sawa tu, zimetengenezwa na teknolojia hii hii ambayo tunatumia hata hapa Kenya.
Naam.
Lakini lazima nifafanue tena Nancy, tangu 2012 hadi sasa GMO ilipigwa marufuku, ile ban ya GMO, kumaanisha hatujawahi kula GMO for the last 10 years in this country.
Naam.
Manake kuna ban hata saa hizi ndio tunaishughulikia ili serikali itie bidii kabisa, na serikali hata ilijaribu ku regularize ili tuendelee kukula vyakula hivi, lakini saa hizi wakati huu tuko kotini, manake kuna wengine wachache wanapinga labda decision hiyo. Lakini kwa mfano kisisi tunafikiria ya kwamba hapa Kenya tuna GMO. Kama saa hizi ukikuja Kenyatta University, na nakualika tu ukuje Kenyatta University, nitakuonyesha mahindi ya GMO yenye iko drought tolerant tumetengeneza hapa hapa, cassava, mihogo hapa hapa, hata zile zingine ambazo ziko, rafiki yangu, pia Kenyatta University professors wengine wanashughulikia mambo ya striga, pia ni weeds na mambo mengi tunayo hapa Kenya. Kwa hivyo hakuna changamoto na GMO. Changamoto ambazo watu wanasema labda wanakuuliza wanasema oh, GMO inaleta kansa, saratani. Kusema ukweli, kwa miaka 12 iliyopita hatujawahi kula GMO hapa Kenya. Na umewahi sikia watoto wamezaliwa na saratani? Yeah, wako kwa miaka hii 12. Au sasa walipata wapi? Na GMO haiko kwa hii nchi for the last 10 years.
Na pengine mtu atajiuliza, nikirejea kwako Daktari Ochieng, kisha nitapata tu kauli yako pia.
Yeah.
Je, kuna wale ambao wamejiingiza katika hii teknolojia, wale ambao wanaweka viwango ambavyo havistahili, ama mikakati imewekwa kuhakikisha ya kwamba hata ingawa GMO inakumbatiwa, vile viwango ambavyo vinawekwa ni vile ambavyo havitamdhuru anayetumia chakula hicho?
Kuna regulations na sheria ile inadhibiti utengenezaji vya vyakula vya GMO hapa Kenya, inaitwa Biosafety Act 209. Na hiyo Biosafety Act iko na regulations ama ile kanuni imewekwa. Kuna ile kanuni inaangalia wakati unataka kuitoa na kuipeleka kwa shamba. Kuna ile inaangalia trade. Kuna ile inaangalia labeling. In other words, ukitengeneza GMO ili uweze kuweka sokoni, lazima ikuwe na maandishi ya kusema hii ni GMO, ili Mkenya achague kama anataka kula GMO ama anataka hiyo ingine. Kwa hivyo hata kwanza mtu alazimishwe, kwa sababu imeandikwa, unaenda unachukua hii imeandikwa Hostess kwa mfano, hii imeandikwa Jogoo. So ni vile tu kama saa hii mtu anachagua ile unga anataka, ndivyo mtu atachagua kama anataka GMO ama hataki. Kwa mfano kama kwa Waislamu kuna halal na kuna hii ingine imechinjwa na watu wengine. Sasa hiyo sheria inaangalia vizuri kwamba hakuna mtu anadhuru, anapata madhara yeyote, na kwa sababu Hata ingawa hakuna madhara inatokana na vyakula hivyo, ni haki ya Mkenya kuensure serikali yake imeangalia safety ya GMO. Haikuwekwa kwa sababu ni unsafe, iliwekwa kwa sababu ni haki ya Mkenya kuhakikisha kwamba, unajua kwa mfano hata nyama, hakuna mtu amewahi kusema ng'ombe ama mbuzi ama kuku ni unsafe, lakini kuna meat inspectors, wale wakaguzi wa nyama wanaenda kila siku wakati kuna kichinjio mahali kuna chinjwa mbuzi ama ng'ombe, wanaenda kila siku kuhakikisha hiyo ng'ombe ama mbuzi iko sawa kwa matumizi ya watu kama chakula. Hivyo ndivyo GMO inaangaliwa kila siku na inaangaliwa kwa wakati unaitengeneza mpaka wakati unaiuza. Kwa hii njia yote imehakikishwa. Ukisikia GMO imekuwa approved ama imepewa idhini kupandwa Kenya ama kuuzwa Kenya, ukwe umejua hii kitu iko safi na hakuna madhara yote utapata.
Naam, Profesa, kauli yako kuhusiana na hilo na pia uchangie hii mada ya utafiti. Manake wakati ambapo GMO ilipigwa marufuku humu nchini mwaka 2012, tatizo lilikuwa ya kwamba ndio kuna wale ambao wanasema GMO ni salama, lakini kukawa kuna patashike ya kwamba hakuna uhakika ya kwamba ni salama na haidhuru afya ya umma. Je, unahisi ya kwamba kufikia sasa mahali ambapo mmefikia kama watafiti mmepata data ya kutosha?
Tumepata data ya kutosha. Mwanzo tumekuwa na miaka 12 tangu ban iwekwe, kumaanisha muda huo wote tumezidi kufanya utafiti humu humu nchini na kutumia mimea yetu ama crops zetu hapa hapa Kenya. Sasa tuko na ujuzi zaidi, lakini vile vile tuna wakati huu pia National Biosafety Authority ambayo ndio inaizingatia mambo ya regulation ya bioteknolojia haswa ya mambo ya GMO pia imekuwa, manake wakati ule 2012 walikuwa 2 years only after establishment. Sasa hivi wako miaka 12, kumaanisha na wao pia wana ujuzi wa kutosha sasa wa kuzingatia mambo haya. Lakini mambo kabisa kabisa ukiniuliza ni kwamba unajua, unapo kwa mfano unasikia GMO kama BT maize, BT maize. Hii teknolojia ni kama chanjo. Kwa mfano unapozaa mtoto unampeleka mtoto chanjo, sio? Wakati huo haimaanishi kwamba Mungu hakumaliza kazi yake. Alimaliza tu, lakini sisi tunajua Mungu alimaliza sawa, lakini hapa kuna polio, kuna measles na kuna maradhi haya mengine ambayo haijashughulikiwa vilivyo. Sasa ndio sababu tukiweka vaccine pale ni chanjo tu, ili sasa blood ya mtoto iwe na antibodies ambazo zinaweza msaidia katika hiyo environment. Sasa sisi vile vile tunasema kama tunaweza chanja, actually fanyia chanjo binadamu. Sasa mahindi tu hatuwezi fanyia chanjo. Sasa ndio sababu tukasema kwa sababu mahindi ni wengi, several, huwezi enda pale na shindano ukichanja kabisa kwa sababu ni in thousands. Ndio sababu tunasema tuweke kwa DNA hiyo dawa, hiyo chanjo, ili sasa wadudu kwa mfano BT stem borers wakikuja, wale ambao watakula tu mahindi ndio watakufa. Sasa swali ya haraka haraka utaulizwa, sasa ikiua stem borer na sisi je? Alafu ni swali nzuri, pia linafaa tujibu.
No.
Lakini tungewaambia kwamba hiyo toxin yenye imewekwa pale ni protein imewekwa pale kwa mahindi, tuseme kwa BT, hiyo haiwezi dhuru binadamu. Manake inadhuru hiyo toxin, hiyo stem borer kwa sababu gut yake, the gut ni alkaline. Ndio sababu, lakini sisi gut yetu ni acidic kwa sababu ya HCl yenye iko kwa tumbo hapo ndani. Sasa haiwezi kugawanyisha ile toxin ama hiyo protein iwe to affect human beings. You get? Kumaanisha basi kuna specificity. Na tena ningewaeleza hivi. Unapochukua dawa, for example, ukimeza dawa ya malaria, ni vipi hiyo dawa inaenda pale kwa mwili na haiui seli yako, manake your body also ni cells. Vipi italenga tu ile ya Ile ya plasmodium, ama ukiwa na bacterial infection unapewa antibiotics. Hiyo antibiotic ni vipi utaimeza na ipite mdomo wako na ipite kwa tumbo na isikudhuru wewe binadamu? Hiyo ni kitu tunaita selectivity kwa drug discovery. Hiyo selectivity ndio tumeifanyia na sisi na vile vile kwa mambo haya ya GMO. Kumaanisha sasa hivi tukiweka hiyo protein kwa mahindi inatoa sasa ni tuseme tu kwa kivi hivi kama antibodies ambayo sasa insects ndio zikikula ama au stem borers wakikula ndio wanakufa. So kuna utafiti vilivyo na tunahakikisha ya kwamba mambo haya yamefanywa katika mazingira ambayo imelindwa na imekontroliwa na National Biosafety Authority. Alafu wengine unasikia wanasema, "Hey, mbona Kenya ina haraka? Hii GMO ni ya nini?" Whatever whatever. GMO Afrika mzima tuko na nchi kama nane. Afrika Kusini tuna Afrika, South Africa tuna Eswatini na Malawi. Tayari wame embrace hiyo technology. Hapa East Africa tuko na Ethiopia hapa na Sudan na sasa Kenya. Ukienda West Africa tuko na Ghana na tuko na Nigeria na tuko na Nigeria na Ghana. Na kitambo sana kulikuwa Burkina Faso. Na tena awali kulikuwa Egypt pia. Unaona? Sasa ni kama 10 countries in Africa. South Africa actually ilichukua 1998 mpaka wa saizi wamekula, na mimi nimesomea South Africa na nimesomea America pia na tumekula GMO. Wewe umeniona nikiwa na mambo haya tunasikia ati GMO.
Zile misconception yale ambayo watu wanasema ya kwamba yatafanyika ikiwa utakula hicho chakula.
Misconception tu. Yeah.
Nikirejea kwako daktari, kuna mtazamaji ambaye anauliza je, ikiwa mnasema ya kwamba GMO iko sawa, mimea yetu ya jadi itakuwa ni vipi? Ni kana kwamba anauliza athari ambayo itatokea ikiwa tunaleta wanaita ya kigeni. Je, indigenous athari ni gani?
Asante sana, asante sana kwa huyo msikilizaji. Ile kitu cha kwanza ningependa watu wajue ni kwamba ukipanda GMO, mahindi ama mimea yote ya GMO, kuna sheria vile inapandwa. Kwanza inapandwa ikiwa na distance kiasi fulani kutoka kwa wale wengine, mimea zingine, ili wale wadudu wana transfer pollen kwenda kwa shamba ingine hawawezi fikia huko. Hiyo inaitwa refugia regulations. Kuna regulation ya kuweka refugia ukishapanda. Kitu cha pili ni kwamba hata kama kutatokea case chache ya pollen kutoka kwa mahindi ya GMO iende kwa ile mahindi ingine, kuna kitu inaitwa hybrid breakdown. In other words, ile kitu imewekwa kwa mahindi hii ya GMO ikienda kwa ile mahindi ya kawaida, kwa hiyo generation ya kwanza itakuwa imeisha. Ndio maana unaona ukipanda hybrid seed hii ya kawaida ya hybrid, ukichukua hiyo yako ndio upande tena, mazao inaenda chini kwa sababu ya hybrid breakdown. Kwa hivyo hakuna madhara yote itatokea. Itatokea kwa hiyo ya kwanza peke yake. Ukipandwa mara ya pili hakuna sasa, imeisha. Kwa hivyo hizi landraces ama hizi traditional mahindi ya kawaida ile tulikuwa tukiweka kupanda tena haitaathiriwa kwa njia yoyote, kwa sababu kuna distance, na pia hata ikienda kwa hiyo haitaidhuru kwa sababu itakuwa ya hii generation peke yake. Mara ya pili imeisha.
Naam. Profesa, sijui ikiwa una la kuongeza kwenye hiyo kauli.
Yes, naweza kuongezea hivi. Ikiwa kuna wengine pia watasema Afrika ama hapa Kenya mashamba yetu ni madogo madogo, kwa hivyo hatuna nafasi ya refugia na mambo kama hayo. Na ndio tunawaeleza ya kwamba unajua serikali ikiamua ya kwamba tunaendeleza mambo haya ya GMO na vile vile na tunaipanda na mashamba yetu ni machache ama ni madogo madogo, pia tunaweza kuwa na ratiba fulani yenye tunasema msimu huu tunapanda GMO na hiyo ndio tutapanda yote katika area hii. Unajua ni sasa ni mpangilio. Ndio sasa yule ambaye ana yake mbegu zake ambazo anaziita indigenous, weka zako. Sasa next msimu itakayofuata tutasema sasa ni hao watu wa indigenous pandeni, hakuna GMO, pandeni pia. Ni mpangilio tu. Kwa hivyo hakuna shida mambo haya. Alafu lakini tena swali ingekuwa ni nini hii mbaya na GMO yenye lazima sasa ulinde hii? Manake tunakuambia pole nikitoka hapa iende kwa yako hiyo ya indigenous, imeipatia vaccination Against the insect. Unless wewe unasema mimi zangu hizi za traditional wacha ikulwe tu na wadudu na insect na niko tu sawa. Na sasa umepata actually free pollen bila hata kununua seeds, yeah, which is going to protect the future seeds. So, tunaweza pia kuargue hivyo, lakini kwa sababu tunataka wao pia wasikie huru ya kwamba mambo yao imezingatiwa. Sawa, tutasema hivi mwanzo ukiwa na seed, na ningetaka niseme hapa kabisa, kama kuna mkulima yoyote ambaye ana mbegu ambaye anasema hii mbegu ni yangu indigenous na ni mzuri sana, inaimba hata ikipaliliwa with those qualities, tafadhali akuje kwetu tuchukue hiyo seed yake tupande, tu bulk iwe mingi, alafu tu store hiyo germplasm in the sequence in the DNA yake, ndio tusipoteze for even the future. Na sisi sasa, unajua hiyo sequence tunaweza kuikeep kama sequence, ndio baadaye synthetic biology tunaweza ijenga tena, ndio iwe tu tunayo, unaelewa? Ndio sababu huyu mwenye anayeshikilia hii seed yake, hiyo seed ni open pollinated land races like daktari amekuambia hapa. Hakuna seed yenye inaweza kuistamili climate change, hakuna. Hata sisi uliposoma historia kulikuwa Homo habilis, Homo sapiens, halafu wengine hata walikuwa wamebend. Sasa sisi hivi tukiwa hivi tumechange. DNA ime express vingine because DNA inakuwa express according to the environment. Na daktari angekueleza sana hapo, inaitwa epigenetics, na naelewa mambo hayo sana pia. Kwa hivyo sisi tungesema hivi, tunataka kuizingatia vilivyo mambo ya chakula Kenya hii, na tena hatusemi ati GMO sasa ndio silver bullet. Nasikia watu wakisema sana leta GMO. No, hatujawahi sema hivyo. Ni moja tu ya tools ambazo tunataka kutumia kuongeza mazao.
Daktari, kwa kifupi sana, tueleze kwa kifupi kuhusiana na hiyo amesema epigenetics.
Epigenetics na evolution.
Naam, kwa kifupi, maanake sasa hivi kuna mabadiliko ya hali ya anga, mazingira yanazidi kubadilika. Ikiwa hii GMO itakumbatiwa, je, ni mojawapo ya yale ambayo tutasema kwa kweli ni hatua katika kufanya taifa letu listahimili athari zile ambazo zinashuhudiwa kimazingira?
Yes, asante sana. Ile kitu inafanyika ni kwamba mabadiliko yakifanyika kwa mazingira yetu, kuna mabadiliko lazima ifanyike kwa mimea zote na hata animals. Hakuna mwenye atabaki vile yako. Otherwise ukibaki vile huko, then hiyo lineage yako imeenda. Kwa sababu kama tunavyosoma kwa biolojia, lazima animals and plants respond to change. Ndio fitness ibaki vile iko. So in other words, kuna mabadiliko itafanyika bila sisi kwa mazingira. Kuna mabadiliko itafanyika kwa seed systems, itabadilika kwa wanyama. Kwa sababu ya change, wanajaribu kubaki wakiwa na umaarufu. I mean fitness configuration lazima ibaki hapo juu ndio waendeleze lineage yao. Lakini hayo yote ni kwamba hata tusiposema kuna changes, lazima kutakuwa na changes. Lakini hata kama mtu, unajua wananchi yako na haki ya kubaki na mahindi yake hiyo yenye anafikiria haitabadilika. Hata tukikubaliana na yeye, ingawa si ukweli, lakini hata tukikubaliana na yeye kwamba itabaki vile anataka, ile kitu iko ni kwamba tuko na sheria ya kuhakikisha yeye aadhiriki kwa njia yoyote na yule ambaye anapanda GMO, mahindi ya GMO. Kwa sababu kuna distance kati yake na huyu mwingine, na pia hata pollen ikienda kwa those few cases itaenda, haitaenda mahali popote juu akisha harvest mambo imeisha.
Naam.
Sasa lakini kuna mambo pia ningesema kwa sababu ya kwa hii mambo ya wakulima, ndio maana unaona leo sivaa tai na koti. Nimetoka kwa mashinani.
Naam.
Nilikuwa kwa wakulima na nilikuwa kwa governors mashinani. Nilienda North Rift, tukaenda Ukambani, tukaenda kwa Coast na tunaendelea kwa sababu agriculture ama ukulima ilifanywa ugatuzi. So extension service iko kule mashinani, wakulima wako kule mashinani. Tumeenda kuwaelezea hii GMO ni nini na hii mahindi tunasema ya BT maize ni gani na umaarufu wake ni gani na mazao itakuwa kwa njia gani na ni nini inafanywa kuhakikisha safety ya watu. So tulipata wakulima na wakulima wametuambia, kwanza kuna hata mmoja alilia, mama alilia akatuambia, mnakuja hapa kunisumbua kwa nini? Na unaona mimea yangu vile imeharibiwa na viwavu. Nyinyi mnakuja tu kuongea hapa. Hii mahindi mlisema iko wapi? Hatuoni, hatupewi, mnaongea tu. So Ile kitu tunajaribu kusema ni kwamba watu wanaumia na mazao yao inaathirika kwa njia mbaya, na sisi kama watafiti ni tunasikia uchungu kwamba tumeleta suluhisho, lakini suluhisho inazoelewa na watu wawili. Mtu mmoja ni yule ananufaika watu wakibaki maskini, kwa sababu umaskini ni multibillion industry. Kuna mtu wa pili ambaye kwa kweli kwa moyo wake hana hakika kama hii kitu iko safe. Huyo ni mtu genuine, huyo ndio tunataka tuongee na yeye, tuwaelimishe.
Kumwelimisha kwanza. Naam.
Lakini huyu mwenye anataka watu wabaki maskini, huyo hata ukiongea mpaka kesho hatasikia, kwa sababu ako na lengo yake.
Asante.
So asante sana.
Naam, Profesa, nitakupa sekunde 30, kauli ya mwisho kwa kifupi sana.
Ningeambia Wakenya wakulima haswa ya kwamba GMO haina madhara. GMO ambayo imekuwa approved na National Biosafety Authority ambayo ndio regulator ya GMO, tafadhali iko sawa. Na kama kuna changamoto yoyote wakuje Kenyatta University, wakuje University of Nairobi, kuna wataalamu, na wakuje pia vile vile wakuje kwetu sisi kama members wa Council wa Kenya University Biotechnology Consortium. Haswa kazi yetu ni kuwaelimisha jinsi tutatumia teknolojia hii bila madhara yoyote kwa mazingira, kwa binadamu na hata kwa wanyama.
Naam.
Asante sana.
Asante sana na nawashukuru sana kwa muda wenyu. Nimejifunza mengi, natumai ya kwamba pia mtazamaji amejifunza. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Daktari Joel Ochieng ambaye ni mtaalam na mkuu wa utafiti wa bioteknolojia kutoka katika Chuo Kikuu cha Nairobi, na vilevile tumekuwa naye Profesa Richard Oduor ambaye ni mkuu wa utafiti registrar Chuo Kikuu cha Kenyatta. Tumeangazia tu mengi kuhusiana na kilimo, utafiti wa mazao kisaki ama ukipenda GMO, athari zake ikiwa zipo, utafiti ambao umefika na mahali ambapo Kenya inastahili kuelekea ili kuhakikisha kwamba katika siku za usoni hatutakuwa na hii changamoto ya ukosefu wa chakula. Na basi kufikia hapo sina la ziada. Shukrani sana kwa kutazama Tamrini. Naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Susan Thuku. Kwa heri.